Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Lulanzi kata ya Picha ya Ndege halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani wamemuomba waziri wa ardhi, nyumba na makazi William Lukuvi kufika kwenye mtaa huo ili kuwasaidia kupata haki yao ya ardhi ambayo wamedai kuwa kuna watu wenye nia mbaya ya kuwadhulumu. Wameyasema hayo wakiwa kwenye eneo hilo linalodaiwa kuwa na ukubwa wa ekari zipatazo 90 zilizopo kwenye mtaa wa Lulanzi.
Lulanzi. Na tupo wananchi wengi ambao tuna kilio karibu 30 na maeneo yetu ndio amechukulia waziri, tunakuomba uje utusaidie huku Picha ya Ndege.
Na leo hili zoezi lishafanyika rasmi, kwa hiyo tushaahidiwa kwamba wakati wote tunafukuzwa. Sasa tufukuzwe twende wapi wakati sisi hapa tupo zaidi ya miaka 4, wengine wana miaka zaidi ya 15 wako eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kilio chetu kikisikia, ufike wilaya ya Kibaha Lulanzi kata ya Picha ya Ndege, ili wananchi tuje tutoe kilio chetu, utusaidie. Hii serikali ya Magufuli haitaki dhuluma, lakini huku tulipo tushaziwiliwa. Ina maana kwamba hatuna njia yoyote ya kukuona isipokuwa leo tumepata msaada wa mwandishi ili kilio chetu kisikike. Tunakuomba msaada wako uje tuokoe wananchi wa Lulanzi.
Kwa upande wake, Ana Nehemia ambaye amesema kuwa zamani alikuwa anaitwa Ana Mapunda amesema kuwa eneo hilo ni mali yake halali, kwani alikabidhiwa na baba yake mzazi aitwaye Mzee Mapunda ambaye kwa sasa ni marehemu.
Jina langu lilikuwa naitwa Ana Mapunda, sasa hivi naitwa Ana Nehemia. Nimekuja hapa shambani kwangu kurudishia mipaka kwa sababu niliambiwa kwamba kuna watu ambao wako ndani ya shamba langu. Kwa hiyo tumekuja kuhakiki shamba kwa kurudisha mipaka.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Lulanzi Tobias Shilole amesema kuwa wamekuja hapo shambani kuhakiki mipaka yenye migogoro.
Leo kulikuwa na zoezi la kurudishia mipaka ya shamba la Mapunda kutokana na malalamiko ya majirani zake ambao walienda kumlalamikia au kuilalamikia familia ya Mapunda kwamba imeingia kwenye maeneo yao. Ili kuwa na uhakiki mzuri kujua kama kweli Mapunda wameingia kwenye shamba la wameingia kwenye maeneo ya majirani wanaopakana na hilo shamba, ndio kalazimika leo kuombwa halmashauri waje kwa ajili ya kurudishia mipaka ya eneo la familia ya Mapunda ili ijulikane wangapi wanaopakana na shamba hilo wameathirika na mipaka ya hilo shamba.